Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, fala takhshau nnasa wakhshawni, musiwaogope watu, niogopeni mimi. Tuelewane Kiswahili kidogo hapa eh? Sisi ndio watu na sisi ndio wanadamu ambao ni walengwa na ndio tunaokusudiwa ndani ya aya hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema musiwaogope watu, niogopeni mimi. Ndugu zangu katika imani, sisi wanadamu hatutakiwi kuogopana, bali tunatakiwa TUHISHIMIANE. Lakini leo imetafsiriwa kinyume. Pindi unapojenga heshima kwa mwanadamu mwenzako, basi huwa kinyume chake watu wanachukua ya kwamba unamuogopa, ambapo Allah ametukataza usimuogope mwanadamu mwenzako. Lengo lake ni umuheshimu yule mwanadamu mwenzako, kwa sababu utakapomuogopa mwanadamu mwenzako ana uwezo wa kukutisha na kukuamrisha ukafanya jambo ambalo la kumuudhi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo haya tumeyashuhudia kwa baadhi ya watu. Usipokuwa na mimi nitakufanya kitu kibaya. Hatimaye kinachotokea, mtu anajenga hofu, anajenga uoga, anakwenda kulifanya jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analichukia. Kwa hiyo hayo ndiyo madhara ya kumuogopa mtu. Mtu muheshimu wala usimuogope. Hiyo ni Suratul Maida aya nambari 44.